Karibu sana baba.
Asante.
Mzee wetu kwenye kijiji. Karibu sana.
Kweli kabisa. Habari za hapa nyumbani?
Bana, safi. Karibu sana.
Ndio. Asante.
Karibu sana.
Asante sana. Asante.
Hebu ngoja. Ngoja kama tuone maji.
Ah.
Karibu sana baba.
Wema lakini.
Nyinyi wakubwa hichi kijiji mtakusimama simama kaa hapa.
Asante sana.
Mimi nitakaa hapa chini.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Ndio.
Ndio mjumbe, mimi ujio wangu hapa kuhusiana na lile swala tulikuwa tunazungumza. Maafa ndani ya kijiji hiki yanazidi. Imefikia stage mpaka ndani ya ndoa yangu mimi sina amani. Nahisi mke wangu swala hili sijui analijua au alijui.
Unajua mzee, usione labda mimi hivi ninavyoenda narudi naenda narudi ukajua labda mimi nimefurahi. Mimi mwenyewe nawaza, mimi mwenyewe naumia sana katika swala hili hapa. Ndio maana nikawa nafikiria wewe nikusubiri ili tujue jinsi gani tunafanya. So mimi naenda tunafahamu hivi vitu. Tuangalie mimi na wewe nini tunafanya. Umeona? Tunachukua maamuzi gani mimi na wewe tunafahamu kila kitu katika swala hili.
Sasa nisikize mjumbe, nikiwa kama mzee wa kijiji, ukiwa kama mjumbe, siri hii tunaofahamu ni watu wawili. Mimi nakwambia hivi, tufanye tutakavyoweza tuhakikishe kesho tumeenda kule tulipopewa kibuyu, sehemu hizo mbili tuhakikishe tumeripoti.
Nimesema haina shida. Lakini tu mimi ninachokwambia, ninachokusisitiza wewe, hakikisha huyu mama mtu asijue, yani asijue siri ya watu wawili, yani asijue yeye wala asijue mtu mwingine yote kwenye kijiji. Tutaumbuka. Tutaumbuka.
Tushaumbuka mpaka hapo. Yaani tushaumbuka.
Kwa kweli. Sawa, sawa. Lakini twende kule tukombe msamaha, twende kule chochote tunachokuwa kiwe, lakini tuende mimi na wewe.
Ikishindikana mjumbe, fanya unavyoweza, hata wananchi tutawachangisha. Mimi naondoka.
Mbona kaa mbali? Sogea hapa tuongee dada yangu. Maana
Hamna, hapa hapa nakusikia, ongea.
basi tufanye yameisha. Ila mimi kuna kitu hapa nataka nikuulize dada yangu. Wewe kuna siri gani hapa kijijini ambayo mimi sijui?
Yaani ukweli hichi kijiji kina mauzauza sana. Na kama umekuja kwenye kijiji, kubaliana tu na yote. Yaani kikubwa vumilia. Utakutana na kila aina ya kituko kwenye kijiji hiki. Sio tu kulala kuota. Kuna vingine utaonana navyo live. Kwa hiyo vumilia.
Basi tuachane na hayo. Mimi bwana na jambo langu lingine kwamba nisicheleweshe sana, mimi nimekuja kupenda bwana.
Wewe vipi? Mimi nikajua unataka kuniuliza kingine kuhusiana na kijiji hiki. Kama unaweza kuniambia habari zako hizo, tena tafadhali kakaangu. Tena nimekuheshimu kusimama hapa.
Basi nisikilize basi. Ujue sio kwamba mtu anakwambia kupenda kwamba anatamani kuchezea. Mimi nakupenda kweli, sitaki kuchezea.
Hamna kitu kama hicho. Nyie wakaka wa mjini tunawajua sana. Ni waongo. Mnapenda kuchezea wanawake.
Hamna bana. Mimi nakupenda kweli, sitaki kuchezea.
Ah ah, achana na mimi. Wewe nenda tu kaka.
Basi poa, ila tutakutana.
Odi. Odi. Wewe nikuachie nini? Odi.
Aha. Mzee wa kijiji huyo.
Ndio.
Umekuja leo na chuma chako mwenyewe.
Ndio bwana. Unajua tena.
Umepata bahati wewe. Umri wako umechukua chuma hiki safi kabisa. Naona kuna amani iliyotawala hapa eh? Eh? Haya, nasikiza imani. Kuna amani kabisa.
Mimi nitoka kwa amani ipo.
Yaani
Lakini
Una amani gani? Wewe zungumza, mjumbe ndo huyu. Wewe zungumza. Mbona unashindwa kuzungumza wewe? Yaani hatuna amani kwenye kijiji. Yaani wewe umekaa kaa tu.
mke wangu, nishasema kwa mjumbe hili tatizo ndio lishafika.
Hapo ndo mza.
Limefika muda mrefu na yeye mwenyewe analifahamu fika. Lakini kutoka kwako kote huko kuja hapa kunidhalilisha tu. Ujue mimi ni mzee wa kijiji hiki, ujue naheshimika sana mke wangu. Kazi kushikana mikono barabarani nzima, unajua unatembeza unanitoa shamba huko. Unaleta hapa, swala lenyewe ndio hilo.
Ngoja naomba nizungumze. Sababu kwanza mpo katika uwanja wangu, jambo la kwanza. Pili, mkumbuke mimi ni mjumbe wenu. Cha tatu, mkumbuke mimi ni serikali hapa mlipo. Sasa cha kufanya, hebu niambieni kilicho hapa nyumbani kuja hapa ni nini sasa jamani? Hakuja kugombana kwangu hapa.
Mjumbe. Mimi kanitoa heha heha shambani.
Kwamba mimi na wewe inawezekana tukawa tunakula njama kutokana na kijiji hiki, maafa yanayozidi kutokea hapa. Nikamwambia mke wangu hicho unachokisema sio kweli. Kanishika mkono heha he barabara mpaka tunafika hapa. Ndio huyu hapa azungumze mwenyewe mbele yako.
Haya, mada nini mama? Mada ni nini?
Mada ina maana huyu mzee anakuletea mambo wewe uyasikii? Eh?
Hebu kila mtu hapa, unajua mimi ni mjumbe. Kila mtu hapa analeta sababu zake, analeta visa vyake. Na wewe usiniambie.
Sababu tumechoka kijijini hapa, mambo ya mauzauza yanatokea. Mbona umekaa tu mjumbe, yani hatukuelewi elewi inakuwaje? Eti
Sasa mama, unipobwata hivyo, unafikiri unampa nani faida? Unajua kwamba kwanza wewe ni mume wako. Pili, mimi hapa ni mjumbe wenu, ni serikali ujue. Sawa. Sasa mnavyoongea hivyo unakuwa unashindwa.
Afadhali kabisa mjumbe umwambie.
Ina maana kwamba ulivyosema hivyo kama vile mimi nashiriki sana kufanya hayo mauzauza, si ndio? Washakuja tu kibao hapa, nishawaambia wenzako jamani, nipo nikufuatilia hili swala. Jamani, tupozane umoto kwanza, mimi sihusiki nayo mambo.
serikali. Sawa, nakubali wewe serikali. Kwa nini umekaa sasa hata kikao kingine uitishi kwa nini? Wewe kwa nini uitishi kikao kingine watu kaongea?
Mjumbe, mjumbe, mjumbe. Mimi nakwambia kabisa ukweli. Mke wangu huyu sasa hivi hata nyumbani hatuheshimiani kabisa.
Basi niseme ngoja ni basi. Mimi ngoja ni mimi.
Sasa mambo ya nyumbani na hapa nakujaje?
Ah, basi ngoja ni basi. Kama nyumbani mnaheshimiana mheshimiana yache. Tafanya mimi sana nitaliingilia kati. Nitalifanya hilo swala. Ya mambo ya vikao nini mimi nitaitisha mimi na mimi najua hukumu gani ambayo mnaipata hapa kijijini. Kwa hiyo mimi nachoomba tu, ninachowaomba. Nini watu wakubwa msiwe hivi, kila mtu mkampa faida jamani. Fanyeni mpango je, rudi nyumbani leo Jumatatu, Jumanne katika Alhamisi. Nikiitisha kikao tutajua tufanyeje.
Usipoita kikao na kusanya raia wote tunakuja hapa kwako. Kwa hiyo utajua ujui.
Kikao mimi nitaita.
Tuondoke.
Nendeni. Tutasaidia hilo swala.
Tuondoke.
Sawa mjumbe, mimi naenda.
Mjaribu. Hebu njoo kwanza. Njoo kwanza bwana.
Wewe, twende.
Njoo kwanza bwana wewe.
Twende nyumbani.
Mama huyu si mwanaume mwenzangu naongea naye lakini eh?
Unaongea naye nini?
Nakuja tangulia.
Njoo bana.
Wewe twende.
Nakuja.
Sasa utake utaona.
Sasa unajua huyu mwanamke ulionayo, huyu mwanamke sio mwanamke. Mwanamke anakuwa moto kama vile rafiki yangu kweli. Mwanamke anakuwa mkali kama vile sio mwanamke, uwe nao makini.
Mjumbe, mimi nimekuelewa lakini tufanye tunavyoweza ili swala kifikapo kesho sio tumeshalimaliza.
Hamna shida.
Mimi naenda.
Unaishiwa moto sijui. Moto.
Ah, mimi naenda bwana.
Pambana moto wako bwana.
Haya.
Mwanamke anakuwa kama vile. Yaani wanaume anasema mwanamke kama huyu mimi nikimpata ni huyu leo huyu.
Oh. Utasikiliza kilio changu. Vipi? Na hata mkono.
Hamna.
Fanye mkatoka tu.
Vizuri.
Ah, mimi mzima kabisa kama unavyoniona. Tumekutana siku ile juzi ile, nimekwambia nakupenda, kwa hiyo natamani unigee jibu.
Aha. Sasa yani nipe muda nifikirie.
Ah, basi isichelewe sana maana yake na nahisi siku gani hapa naondoka zangu mjini
Wiki moja tu.
haraka.
Sawa, hamna shida.
Iko nini?
Wewe.
Dada mambo.
Poa.
Mzima.
Mzima sijui wewe.
Mimi mzima tu, sijui ulikotoka huko.
Ah, huko ajabu.
Dada, umependeza.
Hamna, kawaida.
Au ndo uzuri unachangia wenyewe.
Wewe. Oa. Oa mboi. Mboi.
Wewe vipi? Wewe pengine haeleweki kweli.
Poa mzima?
Mzima, sijui wewe.
Mimi mzima tu.
Kunisusa.
Poa mzima?
Mzima, sijui wewe.
Mimi mzima, mimi mzima.
Umenisusa, uonekani sasa hivi.
Sionekani? Ah.
Kwani huyu nani?
Au huyu dada yangu.
We, mi dada yako.
Wewe unaogopa nini?
Ana matatizo gani huyo?
Kwani wewe mchawi?
We dada samani, huo uchawi ulinipa wewe?
Maana kakimbia.
Kama kimbia kakimbia na yake, mimi ananihusu nini?
Labda mchawi, tutajuaje?
Maana kila akiniona yeye anajikimbiza kimbiza.
Wewe utakuwa mchawi, ndio maana kakimbia.
Dada samani, ukimjua mchawi basi unaanga naye. Sijui unanielewa? Sina nembo ya uchawi au unaniona kuna alama?
Utakuwa mchawi, ndio maana kakimbia. Usingekuwa mchawi asingekimbia.
Sasa sikakimbia mwenyewe na matatizo yake. Na sio mara ya kwanza, kila siku akiniona anajikimbiza kimbiza. Muulize vizuri bwana wako.
Utakuwa na tatizo. Sio bure.
Samani eh?
We, sasa usiniambie samahani, utakuwa mchawi, ndio maana mwenzio kakimbia.
Hey. Yaani nenda kamuulize vizuri yule bwana wako. Akiniona anajikimbiza kimbiza, kinachomkimbiza kitu gani?
Usingekuwa mchawi asingekimbia.
Hey, wewe vipi? Tena usinisogelee, niache. Wewe vipi? Wewe vipi?
Nivue hapa. Mambo yapate kukaa sawa. Hii miguu inakaa michafu ndani.
Umekaa unawaza nini? Unawaza nini nakuuliza? Yaani hivi janaume jamani linanichosha. Unajua unanichosha wewe? Sikuelewi, sikuelewi. Huyo mwenyekiti sijui mjumbe mpaka leo kikao mbona hajaitisha? Eh? Na umekaa tu hapo wewe, yaani umejiachia achia tu hapo.
Nisikize mke wangu. Sio kwa kuwa nimekaa kimya ukahisi labda hiki ninachokiwaza ni cha kijinga. Endapo nikitoa mguu hapa, nitakaporudi kila kitu natumaini kitakaa sawa.
Yaani wewe nenda huko unapoenda, ukirudi hapa usipoleta majibu sahihi, ama zako ama zangu, mimi naenda vikoba na wewe inuka uende zako huko. Sasa ole wako. Ukienda huko ukirudi uniletee mimi jibu la maana. Ole wako uletee upumbavu wako wewe mwanaume, pata chimbika. Naenda vikoba, ole wako.
Hili tatizo lote hili tutalifanyia kazi.